BMG pamoja daima.
Tunaingia gharama kuingia kufanya uchaguzi kwenye hizi kata na haya majimbo. Kwa hiyo ni vizuri hawa watu wanaohama, ikiwezekana wao wanatoa angalau mchango wa fedha ili kusaidia uchaguzi ambao tunakuwa tunaurudia. Labda ni jibu tu baadhi tu ya sababu alizozitoa. Nisemee baadhi ya sababu alizozitoa, pamoja kwamba ameshaenda tayari, lakini ili Watanzania na watu wa Tarime wajue ukweli ukoje kuhusu sababu hizi ambazo mheshimiwa amezitoa. Mheshimiwa amesema kwamba katika chama amehujumiwa mara kwa mara kwenye uchaguzi wa makamu mwenyekiti. Ukweli ni kwamba umakamu mwenyekiti Zakayo aligombea na kura zilipigwa, na kura zikipigwa ni kura za siri, lakini kura za siri ambazo wakati zinahesabiwa, wewe ambaye ni mgombea unaweka wakala wako unayemwamini. Zakayo alipungukiwa kura moja peke yake ili awe makamu mwenyekiti. Sasa kama chama kingekuwa hakimthamini au kinamhujumu, asingepata zile kura na ashindwe kwa kura moja peke yake. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Zakayo amegombea udiwani kata ya Turwa, hakuwa peke yake. Yeye anajua wakati anataka kugombea udiwani kata ya Turwa hakuwa anautaka udiwani peke yake kwenye hiyo kata ya Turwa. Wako watu walikuwa wanataka. Lakini hiki chama ambacho leo anakisema hakina mwelekeo kilimteua yeye kugombea udiwani kwenye hiyo kata, na yeye ni shahidi kwamba tuliitisha michango mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi kwenye kata yake. Anajua hali aliyokuwa nayo wakati huo, anakuwa diwani. Anajua akitaka kuona chama hiki kimemsaidia na kimempa heshima, aangalie picha za 2015 akiwa hajawa diwani, alafu angalie picha aliyofotoa mara mwisho akiwa diwani, hata afya yake ilivyokuwa, kama alikuwa amepungua au alikuwa ameongezeka. Lakini amesema sababu zingine za kwamba mheshimiwa mbunge hamuungi mkono na hatekelezi yale ambayo aliahidi wananchi. Mheshimiwa mbunge kama hamuungi mkono, hamuungi katika jambo lipi? Mbunge hamuungi kwenye jambo lipi? Au ana ugomvi binafsi? Mbunge amekuwa anamtembelea kwenye kata yake, na yeye mwenyewe anampa msaada, mfuko wa jimbo umepeleka vitu kwenye kata yake, na yeye mwenyewe amekuwa anashukuru mbunge huyo huyo. Kinachotusumbua ni kutoyaishi yale maneno tunayoyazungumza. Lakini mbunge amekuwa anawaunga mkono hawa madiwani, amekuwa anawaunga mkono. Lakini kama kuna ugomvi pengine binafsi wa kutoungwa mkono, kwa maana ya wenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti wa halmashauri, au katika nafasi zozote za chama, huwezi kumlazimisha mbunge au mwenyekiti wa chama au mwanachama yoyote akuunge mkono wewe peke yako, wakati hiyo nafasi inapiganiwa na watu wawili, na yeye ni binadamu. Na yeye ni binadamu. Anawezekana yule kati ya yule mnayegombea naye ndio kamvutia, ameamua kumuunga yeye mkono. Sasa hilo la kusema mbunge amuungi mkono, yani sioni sababu nyepesi sana, sababu nyepesi ambayo angeona kwa namna ambavyo aligombea udiwani, hali aliyokuwa nayo, wananchi wakamwamini. Alichokuwa anatakiwa kukifanya ni kuendelea kuwapelekea wananchi maendeleo aliyowaahidi, Kusimamia yale ambayo aliahidi yatekelezeke kwenye kata yake, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa UEDC kwenye kata yake, lakini yeye na madiwani wenzake ndio wanaoongoza halmashauri. Kwa hiyo yeye alitakiwa kupeleka mbinu za upatikanaji wa mapato ili halmashauri iwe na mapato, ili ile miradi ambayo aliahidi wananchi itekelezeke. Lakini sababu ya kusema sijui mbunge na vitu kama hivyo ni sababu ambayo haina maana yoyote.
Barua kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tarime mjini kwa maana ya mkurugenzi kwa ajili ya kumjulisha kwamba tayari nimekwisha jivua udiwani. Kwa hiyo baada ya hapo tume ya uchaguzi itaitangaza kata ya Turwa kuwa iko wazi, na baada ya hapo tutarudi kuhakikisha kwamba tunaikomboa kata ya Turwa na inarudi kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaahidi kwamba Chadema itafutika Turwa. Sawa, taifuta.